Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Siku moja kabla ya maandamano ya kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu maafa ya vijana wa Gen Z ya mwaka jana Juni 25, mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA imefichua kuwa kumekuwa na vifo vingine 20 katika mikono ya polisi baada ya kifo cha Albert Ojwang katika kituo cha polisi cha Central. Wakati huo huo, mwenyekiti wa IPOA Isaac Hassan amekiri changamoto za rasilimali na ukosefu wa ushirikiano kutoka kwa maafisa wa polisi kuhusu uchunguzi unaoendelea kama baadhi ya sababu zinazochangia kucheleweshwa kwa haki kwa waathiriwa. Winfrey Owino ana maelezo zaidi.
If a case takes 7 years, maybe some key witnesses die along the way, others lose, they forget, or they forget to capture the real aspect of time when that act happened, and that weakens the case.
Haya ni baadhi ya maoni ya Wakenya waliopoteza wapendwa wao kutokana na ukatili wa polisi na matumizi ya nguvu kupita kiasi. Walionusurika wameelezea jinsi wamekuwa wakitafuta haki kwa miaka mingi wakati wa uzinduzi wa filamu fupi yenye dhamira ya kuonyesha kuchelewa kwa haki inayoonyesha jinsi mvuvi wa umri wa miaka 18 huko Naivasha aliuawa na polisi na marafiki zake wakafunguliwa mashtaka ya uongo.
For survivors and families, every day without resolution deepens their trauma.
Walipoulizwa kuhusu sababu za ucheleweshaji wa haki katika kesi nyingi, mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA na ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma ODPP walionekana kulaumiana.
It's true some of the files have been brought back to us for further, but there are 21 files that are actually waiting for a decision. And we were hoping that the DPP will be able to perhaps fast track making of the decision on those particular files.
That the DPP referred back the files to IPOA. I don't know that the IPOA have really done much with those files and forwarded, resubmitted them to our office for review.
Wakati huo huo, IPOA imebaini changamoto za kuchunguza kesi zinazowahusisha maafisa wa polisi, ikielezea kuwa baadhi yao wanakosa kushirikiana na wachunguzi wa IPOA ipasavyo. Isitoshe, mamlaka hiyo ina rasilimali chache.
When the investigators go to the site, they will ask for the movement of firearms register, for example, to show which officer was issued with which gun and how many bullets was he issued with. You may ask for the cell register, those who are in the cells. You will ask for any other operational order. This is in Naivasha police station. Yet they will tell him, we have to get authority from Vigilance House.
Vilevile, maafisa wa idara ya mahakama wanasema idara hiyo haina fedha za kutosha na pia maafisa ni wachache, jambo linalowafanya washindwe kukamilisha kesi kwa wakati.
Currently, the workload for each judge in the High Court is about 450 cases per year assigned to every single judge. Now, divide that, even if a judge was to hear one matter a day to completion, which is not possible, in a year you have only 365 days. Now, subtract weekends from 365, remove the holidays. What are you left with?
Ripoti ya hivi karibuni ya shirika la Missing Voices inaonyesha kuwa mauaji ya kiholela yaliyofanywa na polisi mwaka 2024 yalipungua kwa asilimia 12 ikilinganishwa na mwaka wa 2023. Watu 104 waliuawa na polisi mwaka jana ikilinganishwa na 118 mwaka 2023, wengi wao wakiwa ni vijana wa kiume. Kati ya hao 104, 90 waliuawa kwa kupigwa risasi na polisi, na nyingi ya kesi hizi ziliripotiwa jijini.